Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na mtoto wa Tanasha, tunamfahamu kwa jina la Nasib Junior. Sasa kiukweli kuna baadhi ya ndugu zetu wa Kenya wamemshushia matusi mengi tu ya kutosha Mama Dangote katika Instagram page ya Esma Platnumz baada ya Esma kuweza kumposti mtoto wa Tanasha. Kitendo ambacho Mama Dangote amebaki anashangaa na kujiuliza, kwani nimewakosea nini lakini? Mbona mnanitukana kiasi hichi? Au kuna kitu kibaya ambacho nimefanya? Mimi nikabaki najiuliza ni kwamba ni hasira kwa sababu Tanasha ameachwa, wameamua kuzihamishia kwa Mama Dangote, au wana sababu zao tu na wenyewe za kibinadamu, unajua. Kwa sababu komenti nyingi ambazo nimekuwa nikizisoma pale zinasema kwamba mimi natokea Kenya, mimi ni Mkenya, mimi hivi. Maybe wengine si wa Kenya ila wanaamua tu kuchafua ndugu zetu wa Kenya, mimi na tufahamu. Lakini komenti nyingi zilikuwa zinasema mimi ni Mkenya, haiwezekani nataka mmemwacha Tanasha mtufanyie hivyo, sijui nini. Yaani wamemtukana Mama Dangote matusi ya nguoni. Mpaka zingine naweza nikashindwa kuzisoma. Sababu nini? Esma amemposti mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz, Nasib Junior, akaandika hivi, I miss you Tom Kaka. Umeona kwamba I miss you Tom Kaka, wanamuitaga Tom. Mama Dangote akacomment akasema kichwa kikubwa. Tena Mama Dangote alicomment kwa herufi kubwa, na ukimwangalia ile mtoto ni kweli ana kichwa kikubwa. Kwa hiyo tu unapomtazama, si ndio? Mwili wake kanakuwa kana mwili kama hivi, afu kichwa kimekuwa kikubwa. Kwa Mama Dangote akacomment kichwa kikubwa. Ile neno kichwa kikubwa, Wakenya wakasema hapana, huwezi kumdhalilisha mtoto wetu hivi, eti ana kichwa kikubwa. Swali linarudi kwamba hawa waliofanya hivi kumdhalilisha, kusema kwamba Mama Dangote anamdhalilisha Nasib, ni kwamba wao ndio ndugu wa Nasib kuliko Mama Dangote. Yaani kuna muda unabaki tu unacheka na kubaki tu unasema okay, ya dunia, lakini kiukweli wamemtukana sana. Sababu gani imepelekea wamemtukana? Ni hilo neno la kichwa kikubwa. Alafu wengine wakawa wanasema kwamba Esma ni mnafiki, Esma ni Yuda. Haiwezekani eti leo kwa sababu amesikia Nillan anakaribia kuja ndo ajifanye anampostisha hivyo Nasibu, ili hata kama wakina Nillan wakija isionekane kwamba Yaga anamtenga Nasibu. Wakati toka ameondoka, kwa mujibu wa Tanasha anasema aliamua kuwa block ili asiangalie vitu wanavyofanya, lakini mbali na vitu hivyo hawahudumii mtoto wao. Sasa wako go busy tu kumposti mtoto kwenye Instagram page zao, lakini kusema kwamba wamrudie Tanasha basi aishe. Wewe ulikuwa una hasira na sisi tulikuwa tuna hasira, tumalize tofauti zetu, tumlee mtoto. Ni kweli huwezi kurudia na ndugu yetu, lakini tumlee mtoto wetu. Imekuwa ni ngumu yani kwenye upande wa matumizi. Tanasha alizungumza kabisa na ni baadhi ya interview nyingi tu amekuwa akizungumza sasa hivi na kusema kwamba upande wa Diamond Platnumz na familia yake hawamjali yule mtoto. Yaani hata ile kupiga simu kwamba mtoto anaendeleaje, ni Diamond tu ndo huwa anapigaga simu labda mtoto anaendeleaje, na penye hatoi matumizi. Ila huyo Esma ambaye amemposti mtoto hapo, sijui Mama Dangote huyo anayejikomentisha na kumpost katika Instagram page yake, sijui Insta story, wote yani ni zile posti za IG tu Instagram, lakini eti kumpigia simu Tanasha au mtoto anaendeleaje, mtoto hivi, hakuna. Kwa hiyo unakuwa unaonekana kwamba ni upendo wa kinafiki. Sasa baada ya kuandika ile kichwa kikubwa tena kwa herufi kubwa, kuna baadhi ya watu walichukizwa na ile kauli ya Mama Dangote, wakaona ni kama vile anamtukana mtoto. Unajua kama ile labda unaambiwa kwamba una pua kubwa, una mguu mkubwa, vitu kama hizo. Kwa watu ile neno kichwa kikubwa wakaichukulia tofauti kabisa, yani ile yani kama amemtukana mtoto, kama amemwona mtoto hafai. Sasa kuna huyu mmoja anaitwa Khaltuma 12, yeye alimtagi kabisa Mama Dangote akasema kwamba jamani, mbona unamtusi kichwa kikubwa hata kama umekosana na mama yake? Dunia ina maneno da, hata kama ni kumfurahisha Zari sio vizuri. Mungu amlinde huyu malaika jamani. Yaani anamwambia kwamba Mama Dangote, kwa nini unamtusi kichwa kikubwa hata kama umekosana na Tanasha? Nasibu hajakukosea chochote. Yaani haiwezekani kwa sababu umekosana na Tanasha ndio unakuja kuporomoshia matusi yako kwa Nasibu. Yeye alidhani kwamba Mama Dangote anamtukana kwa kupitia comment yake. Huyu mwingine akasema kwamba hivi we mtu mbona unajisahau hivi na kufuru zako kama yule nyanya mwenzio wa Uganda. Yaani akaongea neno fulani kali, wa kizee, kakukosea nini huyu malaika? Sema na nyodoro nani wewe kasoro mkia usojua binadamu, huyu malaika kakukosea nini? Mwingine akaenda kusema kwamba ni kosa gani amekufanyia huyu mtoto jamani? Sipendi kuongea ila umenitoa machozi kwa tusi hilo ulomtusi huyu mtoto. Mwingine akacomment akasema kwamba hata kichwa cha baba yake ni kikubwa kuliko ugonjwa wa corona. Mwingine akasema kwamba heri kichwa kikubwa kuliko mdomo mkubwa. Wanamjibu Mama Dangote na wanamtagi kabisa. Mwingine akasema kwamba bali ni damu yako, sijaona mama mwenye kutusi mjukuu wake, shame on you. Mwingine akaenda kusema kwamba Umekunja sura hadi roho ya kizee, unajua utamu wa kizee kukunwa na watoto wadogo. Na kama huyu mtoto ana kichwa kikubwa na niliu na wewe uweze kumpata mtoto wa hivyo, akamwambia vile. Mwingine akamtukana akamwambia kwamba yaani unamtukana mtoto ana kichwa kikubwa, je nani huyo mume wako huyo Uncle Shamte yupo yupo tu. Mwingine akacomment akasema kwamba real, yaani unasema mtoto ana kichwa kikubwa. Yaani matusi akawa mengi nakwambia, yaani kila mmoja akawa anamshushia matusi. Wengine wanaanza kusema na wewe Esma ni mnafiki tu, eti nimekumiss Tom kaka. Umemmisi nini? Simumpigie simu, simwende mkamtolee matumizi, simuhudumie. Yaani kila mmoja amekuwa akijaribu kuzungumza vile ambavyo ana feel. Lakini sasa Mama Dangote amekuja kutolea ufafanuzi, na hichi ndicho ambacho hata mimi pia nilikuwa nafahamu kwa nini anamuita mtoto kichwa kikubwa. Mama Dangote ameeleza akasema kwamba jamani, mbona mnaumia kumuita kichwa kikubwa? Ndio tushazoea kumuita hivyo toka udogo wake, ndio maana tunamuita Tom kaka mdogo, kwa sababu baba yake pia alivyokuwa mdogo tulikuwa tunamuita hivyo, ndio naye nimezoea kumuita kichwa kikubwa. Binadamu hamuishi vya kujadili, mimi bibi yake nishazoea kumuita hivyo. Akatolea ufafanuzi kwamba mbona mnatoka na mapovu, mbona mmejikuta kama vile mnaumia, utafikiri mnamjua sana huyo mtoto. Mimi bibi yake nimemuita kichwa kikubwa, nyie kinachoumiza nini? Anawahusu? Ni damu yenu. Lakini ni Wakenya wanasema ni mtoto wa ndugu yao Tanasha, ndio maana wameamua kuingilia kati. Akatolea ufafanuzi akasema kwamba toka yupo mtoto mdogo tulikuwa tunamuita Tom kaka kichwa kikubwa, Tom kaka Nasibu. Kwa hiyo pale nyumbani kwao wana Tom kaka wawili ambaye ni Nasibu baba na Nasibu mtoto. Ni kwa nini Diamond Platnumz alikuwa na kichwa kikubwa sana? Mama yake anasemaga kwamba sasa hivi kimepungua alivyokuwa. Anasema kipindi anamzaa alikuwa na kichwa kikubwa kama alivyo Nasibu. Umeona? Na ndio maana akawa anamuita nani? Tom kaka bichwa. Tena yeye anaitwaga Tom kaka bichwa. Mama yake mara nyingi akiga anamposti picha, anamposti anaandika Tom kaka bichwa, mwenye bichwa lake na domo lake. Basi ameshazoea kwa sababu hata Nasibu watu wanamtania, muone ana domo likubwa sijui nini. Na hata huyo mtoto watu wengine wamekuwa wakimtukana wanasema ana domo likubwa kama la baba yake sijui nini, vitu kama hizo. Kawaida sasa kuna mtu anamtania, ndio maana bibi yake amekuwa akizoea hata akimpostigi kawaida tu kabla hata Tanasha hajaondoka. Kwa sababu kuna mtu mmoja nimeona ameweka comment kwamba hata kama umekosana na Tanasha huwezi kumwadhibu mtoto kiasi hicho, ukamtukana mtoto kiasi hicho kwamba kichwa kikubwa. Yani it means kwamba huthamini. Unajua kama ile kumwambia mtu hivyo ni kama vile unakosoa uumbaji wa Mungu, unaya challenge maumbile yake. Kwa hiyo kile kitendo alafu ukitegemea ni damu yako, watu inakuwa kama vile inawapa mashaka kwamba sasa huyu si ni bibi, kwa nini anafanya kitu kama hichi wakati yeye ndio bibi wa mjukuu? Sasa kama bibi unakuwa humkubali mjukuu wako mpaka unasema na kichwa kikubwa, watu wengine watachukuliaje? Lakini Mama Dangote ametolea ufafanuzi, ndio hivyo ambavyo ametueleza kwamba wao wameshazoea kumuita Tom Kaka kichwa kikubwa, na ndio maana hata Esma aliposti kwamba I miss you Tom Kaka. Umeona kwamba amemisi kwa sababu yule mtoto anafanana sana na baba yake, alafu Esma na Diamond wameshazoea kutaniana, kwa hivyo na huyo mtoto kwa ameshazoea kumtania, lakini halikuwa jina baya. Kuna mtu mmoja amesema kwamba unafanya hivyo ili umfurahishe Zari kwa sababu Zari anakaribia kurudi. Sasa utabaki unajiuliza kwamba ikitokea Mama Dangote akamtusi Nasib, Zari furaha itakuja kwake kwa upande gani? Kwa sababu yule ni bibi yake, au kwa sababu ndio itaonekana kwamba hamkubali mtoto Tanasha, ngoja nipeleke watoto Bongo. Watoto wa Zari lazima watoto watakuja Bongo, na nimeona moto unazidi kuzidi kwa sababu hata leo Uncle Shamte ameposti, Mama Dangote ameposti Nilan amefikisha 1 million followers katika Instagram page yake, na Mama Dangote akasema jamani, mume anakaribia kutua Bongo, Uncle Shamte ujiandae, mwenzio anakuja. Kwa hiyo hivi karibuni wale watoto watakuja Tanzania. Lakini comments za kusema kwamba Mama Dangote anafanya vile kumfurahisha Zari, mimi mwenyewe nibaki najiuliza kwa upande gani anaweza kumfurahisha, lakini hatuwezi kujua. Ila kiukweli ndugu zetu wa Kenya, poleni sana kwa hili ambalo limetokea. Kiukweli Wakenya wameshusha mvua ya matusi, wamemtukana sana, wengi wamemtukana. Tena comment zilisema kwamba I'm from Kenya, sijui nini, wanakuwa wanamshushia matusi kwamba hata kama wewe na Tanasha mna tofauti zenu, but huwezi kupeleka tofauti kwa mtoto. Huyu ni mtoto mdogo, unajua hajui chochote kile. Endapo utaendelea kumsemea mambo mabaya inakuwa haipendezi. Wewe kama bibi ulipaswa kuwa mfano wa kuigwa, kumuita majina mazuri yenye kuvutia, lakini kumbe ni utani. Bibi hakuwa anamaanisha kama kumtusi kwamba ana kichwa kikubwa, bali ni utani, na ndio uhalisia, ni kweli ana kichwa kikubwa, lakini ni utani bibi ambaye ameshazoea kumtania mjukuu wake kwamba Tom kaka Nasibu, Tom kaka Nasibu. Kwa hiyo yule Tom mkubwa ndo Diamond, Tom mdogo ndo Naseeb Junior, umeona? Kwa hiyo ameshazoea kutaniana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hakina ubaya sana kwamba amemdhalilisha mtoto, hampendi, sijui vitu kaa hizo, kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwamba kamdhalilisha mtoto, hampendi, ana roho mbaya, anabagua wajukuu, ameanza kumbagua kama ambavyo anambagua mtoto wa Hamisa. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amejaribu kuzungumza lake kwa upande wake. Hebu niambie kwa upande wako wewe, unadhani hawa waliomtukana Mama Dangote walikuwa wako sawa kumtetea Mkenya mwenzao kwa mujibu wao wanavyosema, au unadhani pia tena Mama Dangote hakuwa sawa? Unaweza ukadropisha comment yako alafu ukatuambia. Kuna watu wengine wanasema kwamba kumpostiposti mtoto mitandaoni hali ya kuwa hamumhudumii, hamtoi matumizi, na mama yake amekiri hilo, ni kama kitu ambacho hakiko sawa. Hebu Zungumzia na hili pia kwa upande wako unalionaje? Kwa sababu Esma amekuwa akimposti Mama Dangote hivyo, lakini matumizi hawatoi. Na kwa upande wa Diamond Platnumz sasa hivi kama vile amesitisha kumposti Nasib, sasa hivi ameegemea kwa Tiffah na Nillan. Hata yule mtoto wa Hamisa siku hizi amposti sana, sijui kuna nini kinaendelea, au ndo maisha tu, kwa sababu Zari anataka kurudi, basi mambo yanakuwa mukide. Drop your comment alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Big shout out to you, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.